Ni nani atasimama mbele ya mniani ya mwana meniwiza imani yake nimienda maismuya? Yani atasimama mbele ya matemani ya wana amina zamani wake imile itasemuya iwe lele.
Okay, Prophet Owuor anatibu watu, hata mimi nimeona. Lakini shida manzee, hawa watu wake wanatembea kama mazombi jo.
Kenya ni kama Form 4 West, kila criminal activity wako ndani.
Hii nayo siwezi nyamaza, siwezi nyamaza. Kenya Owuor amefanya. Huyu kijana si ati simujui. Si eti sijui huyu kijana. Huyu kijana anaitwa Kevin Musyoka. Namjua mzuri sana. Eti sasa pia yeye amelipwa, ameacha kuuza mayai pale Ngara, amelipwa na Dr. Owuor. Eti ajifanye kiwete na ukibaki hivyo Kevo, ukibaki hivyo. Alafu by the way, Prophet Owuor, mbona mnafanya vitu kama hizo by the way?
Kasongo yeye Mombali nanga Kalibala ugo yeye wewe mbona wewe Mobali nanga eh. Nakomyewo atalia mama yake kama naye.
Guy, anyway.
Mnajua tu mzuri, hamuna nguvu za kuponya viwete, hamuna nguvu za kuponya magonjwa zile kubwa kubwa. Alafu mnajianika kwa mtandao, mnaanza kuambia watu eti mnaponya. Mnaponya nini? Kile kinaniuma, huyu kijana ni mtu ambaye ako na miguu zake na anatembea mzuri. Saa hizi umemtrain, alafu umemlipa, anakaa ni kama kweli. Kujeni hata kwetu manyumbani, ni wape kiwete mwenye tunajua kutoka akiwa mdogo, muamshe.
God have mercy upon us.
Sijui mnaniambia nini shughuli. Alafu mnataka kuniambia ati mmetembeza kiwete. It's not good. Hiyo nayo imeniuma. Mmefanya ujinga bwana, mnaharibia makanisa zingine majina, mnaharibia mapasta wengine. Yaani sasa nyinyi hamtawahi kuwa watu waaminifu. Sasa nyinyi ni hapana, no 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 no.
Sijui kama mshaona ile movie ya mazombi. Ah manze. Yaani kiwete akiamka tu hivi, first step ni kutembea kama zombi. Kwani anawageuza zombi nini? Sielewi juu hata mimi mnisaidie kuelewa manze. Wenye wako kwa hiyo church manze mnisaidie juu nikiongea hivi wengine wanakasirika sijui nini. Lakini mimi nauliza tu, hii kizombi style inatokanga wapi? Tembea kizombi. Sasa mimi naangalia najiuliza, ni zombi watu?
Sasa nitawasilisha jinsi ambavyo hiyo tarumbeta italia kote kote katika ulimwengu kote kote.
I'll present it for the first. That is how the trumpet will sound.
Mama yangu, game over.
Pastor Ng'ang'a anajiita commander, Pastor Owuor anaita mighty prophet of the Lord. Pastor Ng'ang'a na Pastor Owuor wamekuwa wakipigana social media huku na huku na huku na huku. Mwingine analaumu mtu mwingine kwa kudanganya watu na tena mwingine pia analaumu mtu mwingine. Yaani wanalaumiana, wanalaumiana, huyu analaumu huyu na huyu analaumu huyu. Pastor Ng'ang'a
Hey, nefa.
Madaktari. Na Pastor Owuor pia anasema ati Pastor Ng'ang'a anadanganya watu eti yeye ndio komanda na anaibia watu pesa. Sasa tunataka kufanya hivi, Pastor Owuor na Pastor Ng'ang'a tunataka kuorganize Boxing Day, mpigane Pastor Ng'ang'a na Pastor Owuor, mkipigane mangumi, mtu mwenye atashinda huyo ndio mtu mwenye atafuatwa na watu wengi na atakuwa na wafuasi.
Controversial pastor Prophet Owuor is now under new criticism of an emerging video where he had told one of his congregants that she will not enter the kingdom of God because that particular congregant had disobeyed him as Prophet Owuor.
Nani amepiga hiyo vigelegele? Ni wewe? Okay, I bless you eternally, but your sister fell into sin, right? She is not. She disobeyed me, so she cannot enter the kingdom of my God. You know that.
Mimi nashukuru sana Ezekiel ule wa Mombasa. Ezekiel hana hizo kiburi wahubiri wako nazo, ati mnaoshewa barabara na mate. Watu wanaraba barabara ndio mighty prophet. Stupid. Ezekiel anafanya kazi kubwa sana. Ili anafanya hata iko zaidi ya mawazo yake.
So this is the mighty prophet of God doing his annual comedy show. You cannot call this an evangelical mission. This is pure comedy. And you know the most unfortunate thing? Somebody somewhere is adorning a very large coat because of these miracles, and he believes that is a true servant of God.
Hebu niwaelezee kwanza, wewe kasia takataka unaitwa sijui Prophet Owuor. Hiyo upuzi yako usituletee hii mwaka. Hii ni mwaka ya kuambiana ukweli. Hii ni mwaka sio ya kufichana hata kidogo.
And the amount of brainwash that has happened, you cannot convince that person any other way.
Hii ni mwaka ya kuambia pasta wako, nikienda kazi hata wewe enda kazi. Nikitoa sadaka hata wewe nipe. Sababu Mungu hawezi kupea alafu akunyang'anye.
Meza dawa. Ukitaka kukufa shida yako. Basi uone hata kama unaponyesha watu, lakini mimi najua hata kama kitu kilifanyika, Mungu mmoja huwezi ponya ukimwi. Kama dawa yake imeshinda mzungu kupata, wewe unaiponya aje? Unaongea na Mungu aje itoe line mbili weka line moja. Alafu wewe unasema pastor huyo anaponyesha ukimwi. Wacha dawa, utakufa na utahara hapa. Asante sana mtu mzima.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnara ulioingia. Wameisha.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe Mombali nanga.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Well, I pity people who are ignorant. So hapa ni mboka tu. And you know the most amusing thing, yeye ameshatoka kwa hiyo mkutano Nakuru and he's leaving Nakuru like a president. Ukiangalia hiyo motorcade, eh? This is somebody who has so much wealth fooling poor people. And most of those people are not even online. They don't want to see the truth. They don't want to be told.
One time. Hakuna vile Mungu anaweza kuwa ati yeye ndio maskini zaidi, ati yeye anakupea dhao alafu anakuitisha 100.
Nimetoa madia mai wandadi abone mya mwa ya mo na kapsabu hadi imani muya yake ya mawane ya manasi mani madani atasimama mbele ya mniani ya mwana meniwiza imani yake nimienda masmuya yani atasimama mbele ya matemani ya wana andina zamani wake imile itasemuya iwe
Niinue mkono juu. Na huo mtumishi wa Mungu mnaelezeangu anakuanga wapi? Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Apostle Paul. Mimi niliponya watu. Wewe takataka unaitwa sijui Prophet Owuor. Hiyo upuzi yako usituletee hii mwaka. Ukitaka wagonjwa, tafadhali wewe enda Kenyatta. Wale wagonjwa wako na health record inaonyeshana wao ni wagonjwa. Wewe unajitengenezea wagonjwa wako, unajitengenezea uponyaji wako na unajitengenezea Yako na miracles zako, alafu unatuletea maoni yetu. Sio maoni, sio yetu. Hiyo uponyaji sio yetu. Uponyaji yetu iko Kenyatta. Enda msaidiana na madaktari. One time. Hata fanya hivi, tunajua ni pesa unahitaji, na kama Mungu amekubariki vile unasema Mungu amekubariki, fanya hivi, tukuletee wagonjwa wote wakaza uwaponye, tukulipe.
Now I will present the way the trumpet will sound for the first time globally on TV. The trumpet will sound.
Viewers, I'm sorry to laugh, but
Kwenda.